Nilikuwa naangalia kwa mitandao ya kijamii, mmekuwa katika podcast kadhaa pale mkiongea kuhusu swala letu la Ukoo Flani Mau Mau pale. Na nilikuwa naona majenzi fulani. Nauliza, akina dadi ni kina nani hawa? Labda kwa wale ambao majenzi kufikia sasa ndio wamekuwa introduce kwa Ukoo Flani, labda kwa dakika tu, labda uwachambulie uchambuzi wa Ukoo Flani, nafikia wapi, ilianzaje mpaka sasa pale tumefika.
Uzuri ni kuwa yani hiyo time yani wazee tukiwa vijana tulikuwa tukianza mziki tulikuwa ma 19 huko.
Yeah.
Tukianza mziki yani nakumbuka vizuri yani ilikuwa tunaenda F2, unaona. Sasa ukifika F2 unapata wale watu ambao mlishindana nao last time kwa hii competition ndio hao hao tena mnapatana nao tena, ndio hao wako mtaa mmoja. Kama sisi tuko hapo hivi, kina Nguchu wako hapo tu karibu, kina Chizen Brain wako huko kona nyingine, Like yuko pale. Kwa hizo group zote tukaona haina maana tuko kwa group mingi tunaenda kushindana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Ndio.
Tujeni mitaani, tuko mtaa mmoja, tubadilishe hii jina, tuungane, tuko group moja ambayo itahakikisha tumesukuma mziki vizuri.
Yeah.
Na hata hiyo time tukianza tuseti tulikuwa na hiyo hata hiyo vision hadi tulikuwa tumeiona kuwa tutakuja kuwa watu bigi sana nini na nini, kwa sababu ilikuwa ni struggle tu at the end of the day, kwa sababu kama wasanii ambao wanaanza mziki time ambayo hakuna internet, unajua, hakuna YouTube, hakuna nini, unaona, ilikuwa kwa lazima tena watu kujua kila mtu na kukupata lazima uende radio.
Yeah. Yeah.
Sasa hata tujui nani ambaye yuko radio, lazima tutafute vile ambaye tutarekodi. Sometimes tunarekodi mtu 9 kwa nyimbo moja, alafu na ile part ambayo mtu akikosea inabidi tena mnaanza tena nyote kuanzia mwanzo, si kama sahi.
Yeah.
Unaona, ilikuwa struggle sana. So Ukoo Flani hiyo time sasa ndio tukiungana tukakuwa group moja, inajiita sasa tukajiita Ukoo Flani, ambayo sasa hiyo Ukoo Flani ilikuwa na maana U ilikuwa ni upendo, K kote, O ole wenu, O ombeni, F funzo, L la, A aliyetuumba, njia iwepo, I, N alafu njia iwepo I.
Yeah. Yeah.
Unaona, upendo kote, ole wenu, funzo, aliyetuumba, njia iwepo. Unaona, so ikakuwa ni mantra kama sisi, yani hiyo ndio kitu ambayo inatubeba.
Yeah.
Hiyo ndio kila time, yani unajua kitu ya kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe kama mabraza meno mtaani tujipende kwanza.
Yeah.
Unaona, tupendane wenyewe kwa wenyewe. So ikakuwa hata uzuri ilikuwa kwa time poa sana, kwa sababu ilikuwa tunaamka asubuhi, tunaenda beach, tunapiga zoezi, tuna perform kwa tumechora stage tu hapo chini, tuna perform, yani ile love ikaingia kabisa, kwa sababu mko kwa struggle moja.
Yeah.